Bongo Trendy TV.
Tuko na Masha. Masha, nikienda kule kama nataka niende Masaki naona bango lako kuna Wamasai. Nikasema huyu ni Masha huyu, maana wazungu wakaenda kule Golden Tulip kule Masaki tunakutana naye.
Kama unavyomjua Esther Dalali, hajawahi kuwa na kazi mbovu. Usijui unanielewa, sijui unanipata ninavyotaka. Pale bango analipia kwa mwezi milioni 3.
Kwa mwezi mmoja.
Kwa mwezi huu
Moja.
amelipa kodi ya mwaka pale Esther. Piga mara milioni 3 mara mwaka kupitia bango letu.
Inakuwa kama milioni 36 hivi.
Sasa wewe unamwonaje huyo mtu? Huyu ndio Esther Dalali, anaitwa Mama Saffron. Kwanza sabuni ambayo ina virutubisho imesajiliwa kwamba watu wote dunia wanaijua hii sabuni. Ndio maana bango unaliona pale. Soon tutaweka poster nyingine, tutaweka pale Mlimani City. Ambassador ambaye najiamini, sina ubabai, niko live. Natamba na Esther Dalali. Soon tunaondoka, tunaenda kumpelekea Nicki Minaj sabuni, unajua?
Marekani hiyo.
Marekani, tunaenda Marekani. Tumepata oda.
Na vipi kuhusu Rihanna naye?
Rihanna ndo tumeongea naye jana. Rihanna tunampelekea, Rihanna pekee kaagizia pisi 100. Umeelewa? Nicki Minaj nani yule Cardi B, si Cardi B.
Cardi B.
Jina lake limenitoka ila bosi anaongea naye naona.
Wewe pia unaongea naye?
Mimi naongea naye mara kibao Cardi B. Mara kibao. Jana nimetoka kuongea naye WhatsApp. Unaweza kuona masiala ila mimi naongea na maanisha.
Waga nakubali kitu gani kutoka kwako Cardi B?
Anasema anapenda ucheshi wangu, anapenda,
Mtaji wetu.
kwa hiyo ameagiza pisi 200 kwa ajili yangu. Soon naondoka Marekani. Hatutaki kuficha safari yetu. Tunaiongea live. Saffron inatufaa, tunaenda Marekani. Wakae kwa kutulia. Mwanzo tulienda Uturuki tukatengeneza chuchu. Nilikuwa nina chuchu ndogo, sasa hivi nina chuchu ndefu.
Saa 6.
Ah, natamba bwana, sina ubabai. We.
Sio shida zako hizi Masha ujue.
Sina ubabai kabisa.
Sasa Masha, tunaenda Marekani and of course tunaenda Uturuki na ukarudi tukafanya gumzo. Unajua wakati umeondoka jiji lilikuwa limepoa Masha.
Nidakie nani project yangu hapo?
Wakati umeondoka Masha jiji lilikuwa limepoa. Na nowadays unaenda na Marekani. Huoni kama nchi itapoa hii Masha?
Hapana, acha tu niende. Mnajua, sikiza nikwambie. Bosi yangu apendi kabisa Masha apate tabu cha kwanza. Kwa sababu nafanya kazi vizuri.
Ndio.
Simdisappoint. Nafanya kazi yake anavyoitaka. Umenyelewa? Kwa hiyo lazima niende Marekani, tunaenda kupeleka tatizo, tumepata oda huko. Tutafanyaje sasa?
Ina Cardi B.
Cardi B huyo Nicki Minaj na huyo anaitwa Rihanna. Rihanna mwenyewe sasa hivi ana kibendi.
We. Sasa Masha, tuzungumzie kuhusu Marekani. Of course kakako Diamond alienda Marekani and of course utaenda pia kumtangaza Diamond kule kwamba kama balozi.
Oh my God. I appreciate you. Sawa, I appreciate you ndugu mtangazaji. Lazima nikamtangaze Diamond kwa sababu yeye anaitangaza Tanzania. Mimi ninapokuwa popote lazima nimuongelee Diamond kwa sababu ni mtu ambaye ameifanya Tanzania imekuwa Tanzania. Umenyelewa? Ukweli kwamba mimi nilikuwa Uturuki, nilienda Dubai, lakini sikusikia msanii yote ambaye anazungumziwa huko nje. Are you Tanzania? You I don't know, are you I don't know Diamond? Naambia ya, namjua. Na wajibu kwa Kiingereza ya I appreciate Diamond, amjua.
Okay, sawa.
Umenyelewa?
Kwa Diamond ngoma zake zina play sana nje.
Nje sana, nipo kwenye ndege, video nani nitapost. Niko kwenye ndege, nyimbo niliyoikuta albamu ni moja ya Diamond ambaye ya muda ya zamani na nyimbo zake nyingine mpya. Hiyo ni Emirates tunazungumzia. Sasa Diamond ni mtu mchezo? Ha, mimi najivunia kiukweli kuwa na big. Hey.
Sasa hivi Masha amekuwa mfanyabiashara na Masha amekuwa brand kubwa. Nikiingia kwenye page yake MashaLove nowadays apost sana watu ambao hawana faida kwake. Vitu kama hivyo. Hebu tuzungumzie kuhusu hii Masha. Mtu yoyote ambaye huwa anamsema vibaya boss wako Diamond, waga unajisikiaje?
Kiukweli nikimuona mtu anamsema Diamond vibaya afu kamfollow, namuona ni kamjojo. Nikizungumzia kamjojo si unaelewa? Yaani namuona ni kamjojo hana akili. Kwa sababu yeye mtu ambaye unamsema kwanza akufuatilia, hakujui. We nani, huna hela. Yeye Diamond ana hela, ana magari, ana roho nzuri. Watu wote wanamfuatilia sababu hata utasema mimi sasa hivi simpendi Diamond, alafu tena unaenda kwenye fan page unamwangalia. Unaenda kufungua account fan page unamwangalia. Sasa ni nini? Unagereza kila kitu Diamond anachokifanya. Sababu ukae kule pua kaa gongole bwana.
Okay, sawa. Tuzungumzie, kumekuwa kuna watu wanajaribu kumchafua Diamond kudai kwamba ana roho mbaya. Wewe umekaa na Diamond, of course Diamond ameweza kukufollow na ulikuwa surprise.
Kwanza kabisa kama angekuwa na roho mbaya, mimi nani Diamond anifollow? Eti mimi nani Diamond ani nani anisupport? Kazi zangu ngapi? Kila ninachokipost kaka watu ana support. Angekuwa na roho mbaya angewatoa wasanii wote hao waliokuwa wakubwa wangesimama. Wangesimama. Sasa hizi tungewasikia.
Maanake unasema Diamond ana roho mbaya, sawa, kumbuka ana brand zake ambazo anasanii ambao amewasaidia. Yupi ambaye msanii analalamika kafanywa vibaya? Ukimwona msanii analalamika hajafanywa vibaya, kafanywa vibaya na Diamond, huyo ni ana roho mbaya, kijeba ndunje, mpumbavu.
Haya.
Aache ujinga huyo.
Sawa.
Huyo.
Nani?
Usiku ana weusi kama usiku wa balaa. Kama usiku wa balaa mpaka nachapia.
Okay, sawa. Kuna video ilikuwa imetembea watu wakisema Masha ameoa, and of course Masha nowadays amekuwa very serious. Na story kwamba nasikia Masha mtu akikuchafua nowadays unamshtaki bwana polisi. Ni kweli?
Kiukweli yoyote ambaye ananichafua mimi kwa kuniongelea mabaya, kwa kuongelea kitu, awe nani, ndugu mtangazaji, awe peji ya udaku, awe yoyote, hata ndugu yangu yoyote ameniandika lolote baya mtandaoni, kanichafua, nimetengeneza brand yangu kwa shida, alafu tu mjinga mjinga, yani mpumbavu tu from nowhere aje anichafue. Wallahi wa billahi, na hapa namshtaki.
Unamshtaki. Na ukimshtaki unataka shilingi ngapi kwa kuharibu brand yako?
Atanilipa milioni 200.
Kwa kuharibu brand ya Masha Love.
Na nitasimama naye hadi mahakamani. Yani hiyo ni serious.
So brand yako imepoteza a lot of money.
Muda mrefu sana toka niko na Dully Sykes. Dully ndo alitengeneza Dully Sykes ambao unamjua wewe saizi babangu. Leo ni birthday yake, happy birthday to you Dully, popote ulipo nakupenda babangu. Ni mtu ambaye alichukua akaunti yangu alifungua Masha Love.
Oh.
Dully Sykes ndo alibrand akaunti yangu. Alinipa jina la Zedon Dada Diamond, akaja akaniambiaje Don Masha.
Don Masha.
Sasa hivi Rayvanny Chui mwenyewe ananiita mimi nani? Genius. Yaani nina akili. Sasa hivi katoka kutuma message. Genius.
Sawa, tumalizie.
Sasa wewe unaongea na mtu kwanza ana akili, dunia nzima inajua.
Wewe nani?
Mimi ni nani?
Ubishane na Masha.
Si wewe unabishana na mimi, umetoka wapi? Nani wewe? Nini?
Who are you by the way?
Hi, I don't know.
Okay. So tumalizie, tumeona kuna video imetembea kidogo Instagram na alikuwa baba wa mtoto wako, and of course sitaki tuzungumzie, lakini ile Masha kama ulikuwa kama hujapendezwa nayo and then that's why akaivujisha. Uliweza kumwambia bwana kuna sheria zote na unamchukulia labda kwa kuvujisha ile video?
Kwanza mwambieni kumbuka, hata kuongea tu hivi yani na mdomo wangu live watu wauone sitaki. Ndio maana nimejiziba na sidilia. Mwambieni kumbuka simtaki, tulikuwa tumelewa. Sasa nashangaa nazidi kutuma message leo pia akanipigia. Eti ananiambia huko wapi, nataka nije kusupport, nataka dawa zako za chooni. Mimi nataka nunue dawa zangu. Kumbuka mimi nataka nunue dawa zangu.
Hapana.
Sina shida naye, mimi natafuta kwa ajili ya mwanae. Sina muda naye.
Unamshtaki kwa hiyo?
Leo sawa naweza, yani mimi namuona hana akili. Sawa ndio amechangia katika hizi product zangu ama unaona hii nani dawa zangu za chooni za kusugulia marumaru hizi.
Natakata kwa
Yani dawa zote zinatoka. Yani hata uwe una roho mbaya ukisafishia tu ndani kidogo roho yako inakuwa nzuri. Kwa sababu kuna choo cha binadamu na kuna choo cha ndani cha kutumia watu.
yaani tumpe mtu yote.
Sasa choo cha binadamu kipo katika mwili wake. Akitumia hii anakuwa msafi kabisa. Namshukuru ndio yokumbuka ameniongezea msingi wa hii nani product yangu, lakini siwezi kumtaka, simpendi. Mwanamume ajabu, mimi na mume wangu, mimi na ndoa yangu, mwambie akae kwa kutulia akome.
Okay, sawa. Swali la mwisho hapa, mume wako kitu gani ambacho unafikiri kinamfanya kila siku mnapogombana anakuwa anakulilia akimwona Masha? Oh, Masha unajua bwana mimi shepe yake inanichanganya. Shemeji waga analilia nini kwako?
Kiukweli sipendagi kuprove vitu vyangu vya nyumbani. Haviko kwa sababu ndio maana uvioni huko.
Sawa, basi mwisho kwambia mashabiki wote ambao wanamsupport Masha Love, ndio tunafahamu kwamba tuna sabuni. Mimi nataka nioe Masha, nafikiri utanitunza sabuni.
Kiukweli ukija kuoa, naomba kwanza nikuambie ndugu mtangazaji, niweke kwenye grupu kwa ushahidi, nitoe mchango wangu uliotulia na uliosimama. I appreciate you ndugu mtangazaji. Nitakuchangia hata milioni 5, sio mbaya, milioni 10. Hela ndogo hiyo. Mimi ni mfanyabiashara, mimi ni mpambanaji, ni ambassador mkubwa wa makampuni mawili, kuna Estadalari, kuna Nacharo. Sasa tena na mimi mwenyewe kuna Masha Soap, yani hamna babaye. Yani ndio tumeamka. Ndio kwanza tumeanza.
Waambie basi watu wanazipata wapi? And of course Masha uko busy, you are star.
Simu. Ndio maana nimeweka namba hapa. Deliver huko huko alipo na wapelekea kwa hela hiyo hiyo ambayo analipia. Sababu sijapenda kuweka nani product zangu nauza shilingi.
Mbona kama unafanyia cheap hivi watu, labda kuna haja yote ya kwa unajali mafansi wako.
Sisi wote ni wamaskini, tunapambana. Mimi sio ndo kama ndo tajiri sana, hapana. Wote tunapambana Watanzania, naombeni mnisupport. Mimi ni bipolar by no. Ni yatima mimi jamani. Sina baba wala mama, napambana. Kwa hiyo naombeni mnisaidie, mpambane, pambane, mpate hata hichi kimoja ili niweze kuingiza kula. Na waomba jamani, niko chini ya miguu yenu.
Basi. Bana Masha, mimi nashukuru time yako.
Karibu sana ndugu mtangazaji, amwambie kumbuka akae kwa kutulia. Kwa sababu akizidi kunifuatilia yule mdomo wake nitauzima na maziwa.
Atalipa milioni 200.
Atalipa milioni 200.
Exclusive Bongo Trendy TV.